Msikilizaji, karibu sana tuianze simulizi yetu mpya inaitwa Yatima na Gereza la Kutisha. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Fidelis Sylvester. Nambari zake za simu ni 0625 380 914. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tunaianza simulizi yetu mpya kabisa nzuri, inaitwa Yatima na Gereza la Kutisha. Msikilizaji, simulizi yetu inaanzia ndani ya jumba la kifahari ambako alionekana mama alikuwa na furaha na huku alikuwa anacheza na kucheka na watoto wake wawili ambao hawa kwa mwonekano tu, kwa namna vile ambavyo alikuwa anacheka, ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba huyu mama alikuwa anawapenda sana watoto hao. Lakini pia hivyo hivyo kwa watoto na wenyewe walikuwa wanaonekana wazi kabisa kwamba wanampenda mno huyo mama yao. Lakini sasa ile furaha ghafla ilikatishwa na taarifa ambazo zilikuwa zimeletwa pale nyumbani kupitia mlinzi wa getini. Olinashi, vipi tena, tabia gani hii unaingia ndani bila kugonga mlango? Naona sasa umeanza kuizoea kazi, si ndio? Halafu vipi, mbona unahemea na kulikoni? Mama huyu wa familia ambaye alikuwa anaitwa Zena ama Mama Samir alikuwa anauliza pale swali kwa ukali, na hiyo ni baada ya kuona mlinzi wa getini alikuwa anaingia mle ndani kwa kasi tena bila hata kugonga mlango. Bosi mkubwa, eti nani hii sikia nani? Mlinzi huyu msikilizaji alionekana kubabaika kutoa zile taarifa kwa sababu zilionekana kwamba ni taarifa za kutisha na kusikitisha pia. Kama huna cha kuzungumza basi tafadhali toka nje Olenashi. Mimi sihitaji usumbufu hapa. Alikuwa anafoka vile Mama Samiri. Eti bosi kagongwa na gari, kafariki bosi. Yule mlinzi akiwa na kaza macho alikuwa anazungumza pale kumwelekezea huyu bosi wake wa kike. Kwanza kabisa Mama Samiri pamoja na watoto wake walishtuka. Olinashi, hebu rudia tena hicho ambacho umezungumza, ama ndio kusema kwamba hatujasikia vizuri? Bosi, mama muuza mandazi kaniletea taarifa pale getini. Anasema kwamba eti bosi mkubwa kagongwa na gari kafariki. Ni katika maeneo ya ukumbi wa Mirenia pale. Yule mlinzi alikuwa anarudia tena kutoa taarifa hiyo, na maneno hayo yalifanya Mama Samiri aamke haraka pale ambapo alikuwa amekaa, akachukua funguo ya gari bila hata kujiandaa. Mama huyo alitoka haraka na watoto wake wawili kuelekea kwenye eneo la tukio ambako ndio aliambiwa tukio hilo lilikuwa limetokea. Ni kweli kabisa, mara baada ya mwendo wa dakika chache walifika maeneo ya ukumbi wa Mirenia, sehemu ambako ndio inasadikika ile ajali ilikuwa imetokea. Mara baada ya kufika pale na kuuliza, ni kweli kabisa walithibitishwa kwamba ajali ilikuwa imetokea na mhusika wa ajali hiyo bado alikuwa hajafariki, alikuwa amekimbizwa katika hospitali ya rufaa. Taarifa za kwamba bosi hakuwa amefariki bado zilionekana kutomfurahisha Mama Samiri. Yaani kutoka kuwa na sura ya wasiwasi mkubwa mara baada ya kupata taarifa za ajali ya mumewe, sasa sura ilikuwa sio ya wasiwasi tena, bali ilikuwa ni sura ya kukasirika na chuki. Mtoto wa kwanza wa mama huyu ambaye alikuwa anaitwa Norman, akiwa ni mtoto wa miaka 13, alikuwa anashangaa sana kuona mama yake alikuwa anakasirika zaidi mara baada ya kusikia kwamba eti ile ajali haijamfanya baba yao kufariki. Lakini pia Norman akiwa ni kijana ambaye alikuwa anajua kuyanyumbua baadhi ya mambo, japokuwa alikuwa ni kijana mdogo, alishangaa sana lile eneo ambalo ilisemekana kwamba baba yake alikuwa amepata ajali. Yaani lilikuwa ni eneo ambalo ni gumu sana kwa mtu kupata ajali kiurahisi. Kwanza kabisa lilikuwa ni eneo la parking ya magari, eneo ambalo watu waliokuwa wanafika kwenye ukumbi ule maarufu wa Mirenia walikuwa wanapaki magari yao.
Mama, basi twende hospitali tukamtazame baba. Alikuwa anazungumza pale Norman akiwa na wasiwasi mkubwa na hali ya baba yake. Basi ni kweli kabisa Mama Samiri aliingia kwenye gari tena bila kujibu chochote. Mara baada ya hapo alielekea hospitali yeye pamoja na watoto wake. Ni kweli kabisa walipofika huko walikuta hali ya baba Norman haikuwa ni mbaya sana, japokuwa alikuwa amegongwa vibaya sana katika maeneo ya kiuno kushuka chini. Norman pamoja na mdogo wake Samiri walikuwa wanamwaga tu machozi muda wote kwa hali ambayo walikuwa wamemuona nayo baba yao. Basi ilibidi watolewe nje ya wodi mara baada ya kuangalia hali ya mgonjwa, na madaktari walithibitisha kabisa kwamba mgonjwa wao atapona, japokuwa hataweza kutembea tena katika maisha yake yote. Mama Samiri pamoja na watoto wake walitoka nje na kwenda kukaa kwenye korido, na huku walikuwa wanasubiria maelezo mengine ya madaktari. Lakini huo muda wote Mama Samiri alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anajisemesha mwenyewe kwa makasiriko. Yaani alikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa ananung'unika na kulalamika. Mara baada ya hapo mama huyo alitoa simu kwenye mkoba wake na alikwenda pembeni kabisa nyuma ya wodi kuipiga ile simu. Nyie vijana, hebu kamuiteni mama yenu mara moja aingie humo ndani. Wakati Mama Samiri akiwa ametoka nje kwenda kupiga simu, daktari alikuja na kutoa maelezo yake akimuhitaji Mama Samiri ndani. Norman akiwa ndio kijana mkubwa ilibidi achukue jukumu la kwenda kumuita mama yake ili kusudi aje kusikiliza wito wa daktari kule ndani. Lakini sasa Norman wakati anasogea kule nyuma ya wodi ambako ndio alikuwa amekwenda kumfuata mama yake, alianza kumsikia mama huyu alikuwa anazungumza kwa sauti ya chini, na tena ilikuwa ni sauti ya kufoka. Dosomi, unajua kwamba mnazingua nyinyi tena sio kidogo. Mnafanya vipi uzembe mkubwa kiasi kama hiki jamani? Wapuuzi kabisa nyie. Mnaacha kukanyaga kichwa nyinyi mnakanyaga kiuno kweli kabisa, mko serious? Kwa sasa hayo ndio maelekezo ambayo mlipewa na Farhani, si ndio? Maneno haya ambayo Mama Samiri alikuwa anazungumza kwa sauti ya ukali ni maneno ambayo kijana Norman alimsikia mama yake akiwa anazungumza kwa mdomo wake kabisa, na huku alikuwa anazungumza na mtu kwenye simu. Maneno hayo kusema kweli kabisa msikilizaji, alimfanya kijana Norman kurudisha mguu wake nyuma na aligeuza kule ambako alikuwa ametoka, huku mapigo ya moyo yalikuwa yanakwenda kasi sana. Norman akiwa kama mtoto alikuwa anajiuliza maswali mengi kuhusu kauli hii ya mama yake, kauli ambayo alikuwa ameisikia vizuri kabisa. Alikuwa anazungumza na mtu kutokea upande wa pili wa simu, lakini hakupata kabisa maana ya haraka haraka, japo aligundua kwamba mtu ambaye alikuwa anazungumziwa alikuwa ni baba yake, maana huyo ndio ambaye alikuwa amepata ajali na amekanyagwa kiuno na gari. Basi mara baada ya kupita dakika kama 4 ama 5, Mama Samiri alikuja na kuwakuta watoto wake walikuwa wanasubiria. Mama, unaitwa na daktari ndani. Alikuwa anazungumza pale na Omari kumwelekezea mama yake, na huku alikuwa anamkazia macho mno mama huyo, yani alikuwa anamtazama hammalizi kabisa. Hiyo ni kutokana na kile ambacho alikuwa amesikia mama huyo alikuwa anazungumza kwenye simu huko nje. Dakika zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu msikilizaji. Mara baada ya kupita dakika kama 15, Mama Samiri alitoka kwenye chumba cha daktari na kuambia watoto wake waondoke. Mama Samiri kweli kabisa pamoja na vijana wake wakarejea nyumbani, na huku Mama Samiri alikuwa anaonekana yuko busy kuchati na simu, japokuwa alikuwa anaendesha gari muda huo. Safari ya kurejea nyumbani ikiwa inaendelea, mara simu ya Mama Samiri ilikuwa inaita, na mama huyu aliwatazama kwanza watoto wake, na baada ya kuwaona wako bize na mambo yao akapokea simu hiyo. Dosomi, sikiliza kwa makini kabisa. Maelezo yote anayo Farihani, nimezungumza naye tayari. Hakikisheni haipiti leo. Uzembe mwingine tena hautakiwi katika kazi. Sawa sawa. Hayo ndiyo maneno ambayo Mama Samiri alikuwa anazungumza kwenye simu, huku mtoto Norman alikuwa anayasikia vizuri kabisa. Tayari kichwani kwake mtoto Norman majina mawili alikuwa amekaa, yani Dosomi pamoja na Farhani, kwa sababu majina hayo Norman alikuwa ameyasikia kwa mara ya pili sasa, yalikuwa yanatajwa na mama yake. Norman alikuwa anatamani sana kumuuliza mama yake kuhusu ni kitu gani ambacho alikuwa anazungumza na hao watu. Alikuwa anatamani sana kuuliza mtoto huyo msikilizaji, Lakini sasa kuna nafsi ilimwambia kwamba avunge tu na kutulia. Na ni kweli kabisa kijana Norman alitulia. Basi walifika salama kabisa nyumbani, lakini bado Mama Samiri hakuacha ubizi wa kuzungumza na kuchati na simu, na tena alikuwa anazungumza inshu za walakini ambazo kila Norman alipokuwa anazisikiliza zilikuwa zinamtia mashaka makubwa. Masaa yalikuwa yanazidi kusogea tu na hatimaye usiku ulifika. Norman pamoja na mdogo wake Samiri walikwenda kulala katika chumba chao kama kawaida, lakini pia mama yao na yeye alielekea kulala chumbani kwake. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele. Usiku huo ulipita na hatimaye palikucha asubuhi, huku Mama Samiri alikuwa anawaamsha watoto wake ili kusudi kuelekea hospitali kwenda kumjulia hali baba yao. Siku hiyo hata chai hawakunywa kabisa, kwa sababu ilikuwa inaonekana Mama Samiri alikuwa na shauku mno kwenda kumwona mumewe huko hospitali. Na mara baada ya kufika pale hospitali walikutana na taarifa ya tofauti kidogo na matarajio. Taarifa ilikuwa nasema kwamba baba Norman ama Mr. Fekon kwa jina lake maarufu la kibiashara tayari alikuwa ameaga dunia. Mtoto Norman kwanza kabisa mapigo yake ya moyo yaliongeza kasi ya upigaji mara baada ya kuisikia taarifa hiyo. Kwanza kabisa alipiga kelele kwa uchungu na alizimia pale pale. Mama Samiri na yeye alionekana alikuwa analia kwa uchungu, japo kilikuwa ni kilio cha kinafiki, lakini alikuwa analia. Samiri naye alikuwa analia kivyake, na huku manesi walikuwa wamemshika. Na kijana Samiri yeye alikuwa na umri wa miaka 10 tu. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele tu, msikilizaji. Taarifa za kifo cha Mr. Fekon zilikuwa zinazidi kusambaa kwa wafanyakazi wa makampuni ya bwana huyo, lakini pia zilikuwa zinasambaa kwa wafanyabiashara wenzake na Mr. Fekon. Majira ya saa 7 za mchana pale hospitali watu mbalimbali walikuwa wanakuja kudhibitisha kama ni kweli kabisa Mr. Fekon ambaye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa na tajiri eti alikuwa amefariki dunia. Na hata waandishi wa habari na wao walikuwa wamekuja kwa wingi kuchukua taarifa za kile ambacho kilikuwa kimetokea mpaka Mr. Fekon anaaga dunia. Kijana Norman alikuja kuzinduka mara baada ya kufika jioni, na huku alikuwa chini ya uangalizi wa madaktari, na muda huo daktari alikuwa yuko mle chumbani pia. Baba yangu mimi, baba. Norman mara tu baada ya kuzinduka, hicho ndicho ambacho alikuwa anazungumza. Alikuwa anakumbuka tukio la baba yake kufariki dunia. Kwa alianza kulia kwa uchungu kule kule chumbani, na huku alikuwa anamuita baba yake. Samahani kijana, hivi huyo mama hapo nje ni mama yako mzazi na ni mke wa marehemu Mr. Fekon? Dokta yule ambaye alikuwa ni kijana kijana tu alikuwa anauliza pale swali ambalo kijana Norman alisha kutikisa kichwa akionyesha kukubali kwamba ndio mama huyu alikuwa ni mama yake mzazi na ndio alikuwa ni mke wa baba yake Mr. Fekon. Japokuwa hakuelewa kabisa ni kwa nini daktari yule alikuwa ameuliza swali kama vile. Basi yule daktari baada ya kujiridhisha na majibu yake alitoka nje na kuwapatia taarifa wahusika kwamba mtu wao alikuwa amezuruka. Na ni kweli kabisa, baada ya dakika chache Mama Samiri aliingia mle ndani akiwa ameongozana na mwanaume ambaye Norman hakuwa anamjua kivile, japokuwa alikuwa anamuona mara kwa mara anakuja pale nyumbani. Siku hiyo ilipita huku Norman pamoja na mdogo wake walikuwa wamerudishwa nyumbani na kuambiwa watulie ndani, lakini Mama Samiri yeye alikuwa anaonekana kuwa busy tu muda wote. Kijana Norman bado alikuwa na maswali mengi sana kichwani ambayo hayakuwa na majawabu, na alikuwa haoni mtu wa kumuuliza hayo maswali labda ampatie majibu hayo. Hatimaye siku nyingine ilifika pale nyumbani kwake na Norman. Siku hiyo unaweza kusema kwamba paligeuka kama kiwanda cha kutengenezea magari. Yaani idadi ya magari yaliyofika pale nyumbani ilikuwa haihesabiki, na hiyo ni kutokana na kwamba Mr. Fekon alikuwa ni mtu maarufu sana na tajiri. Watu wazito wazito wengi walikuwa wanakuja kutoa pole na salamu za rambirambi pale nyumbani kwake na Norman. Norman akiwa ametoka kuoga huku anavaa nguo nyeusi za maombolezo ili kusudi aende akakae walipo wanafamilia wenzake kwa ajili ya kupokea pole na salamu. Mara mama yake alifika kule kule chumbani ambako Norman alikuwepo. Norman, sikiliza. Wewe unatakiwa kubaki huku huku chumbani, sawa?
Hakuna haja ya kutoka kule nje. Na ukitoka ishia sebuleni tu basi. Usije kutoka kule nje kabisa kwenye maturubai, sawa? Hivyo ndivyo mama yake alikuwa anazungumza kumwelekezea Norman. Kauli hiyo ilimfanya Norman kuacha mdomo wazi. Mama, mbona kama sikuelewa hicho ambacho anazungumza? Naacha vipi kwenda kupokea pole kwenye kifo cha baba yangu sasa mama? Norman, mimi nazungumza hivyo kwa sababu zangu binafsi, na mimi nina akili kuliko wewe. Kama hizo salamu unazitaka basi Samiri atakuwakilisha, sawa? Maana wewe na Samiri ni kitu kimoja. Kwa hivyo wewe usitoke, sawa mwanangu? Mama Samiri alikuwa anazidi kujenga hoja ambazo bado kijana Norman alikuwa anaona kwamba hazimwingia akilini. Lakini sasa mama, kwani mimi nikienda huko nje kupokea salamu kama wengine kuna kitu gani? Mimi siwezi kuendelea kukaa tu peke yangu humo ndani badala ya kwenda kupokea wageni huko nje. Na unajua kabisa kwamba mimi ndio mtoto mkubwa wa baba mama. Alikuwa anazungumza pale Norman, na huku alikuwa anaendelea kuleta ubishi tena kwa hoja. Norman mwanangu, mimi ni mama yako. Kwa hivyo mpaka umri huu niliofikia najua mambo mengi kuliko wewe. Unajua kabisa kwamba wewe ndio mrithi wa pekee wa baba yako. Na huko nje kuna watu wabaya na wazuri, na wote wanaiwinda hii familia. Wewe ukiwa kama mboni ya familia yetu, sipendi kabisa likukute jambo lolote baya mwanangu. Na ndio maana nataka ukae huku huku ndani kwa usalama zaidi. Sawa? Mama Samiri alikuwa anazungumza vile kuzidi kutoa vishawishi. Safari hii maneno hayo walao yalimkolea Norman, na akajikuta alikuwa anapoa na kukubaliana na hicho ambacho mama yake alikuwa amezungumza. Basi siku hiyo msikilizaji, wageni wengi mno walikuja pale nyumbani kutoa pole, huku mama Samiri pamoja na mtoto wake Samiri ndio walikuwa ni ndugu wa pekee kabisa wa marehemu Mr. Fekon. Wengine walikuwa ni wale wale tu jamaa wa karibu pamoja na marafiki wa marehemu. Siku hiyo ilipita. Siku nyingine tena ilikuja ambapo mwili wa Mr. Fekon ulikuwa na kwenda kufanyiwa ibada kanisani kabla ya kwenda kuzikwa. Mr. Fekon alikuwa ni Mkristo mzuri tu, lakini mke wake alikuwa ni Muislamu mzuri pia, na ndio maana hata baada ya kupata watoto wawili waliamua kugawana majina. Mmoja walimuita Norman na wa pili walimuita Samir. Na mke wa Fekon ambaye ni Zena alikuwa hapendi kabisa kuitwa Mama Norman. Hivyo hivyo kwa Mr. Fekon naye alikuwa hapendi kabisa kuitwa Baba Samiri. Kwa hivyo hata hiyo siku ya ibada kuaga mwili wa marehemu, Mama Samiri hakwenda kabisa. Siku hiyo ilipita huku kanisani kukiwa na mafuriko ya watu. Na kipindi hicho chote msikilizaji, Norman aliambiwa akae tu ndani pamoja na mama yake. Ilikuwa ni siku nyingine tena mpya ambapo sasa ndio ilikuwa ni siku ya mazishi. Lakini kabla ya kwenda kuzikwa, ilikuwa natakiwa mwili wa Mr. Fekon uagwe na wapendwa wake wote na familia izungumze jambo na wasifu wa marehemu usomwe pia. Ilikuwa ni sehemu ya wazi ambapo karibu ya mji mzima ulikuwa umehamia pale kumuaga Mr. Fekon. Na hiyo siku Norman alikataa kabisa kubaki ndani kama ambavyo mama yake alikuwa anazungumza. Kwa hivyo aliamua kulazimisha kutoka nje kuelekea kwenye eneo la tukio. Basi taratibu za hapa na pale ziliendelea tu msikilizaji. Na ulipofika muda wa mwanafamilia kutia neno lolote, Norman alishangaa sana kumwona yule jamaa ambaye kwa mara ya mwisho alimuona hospitali akiwa pamoja na mama yake. Ndio alikuwa anasimama na kwenda pale mbele. Bwana yule alijitambulisha kama alikuwa anaitwa Farhan, na huku alikuwa anajitambulisha kama ni mdogo wake na mke wa marehemu, yani ni mdogo wake na mama Samiri. Kwa kumbe inamaanisha kwamba huyu ni mjomba. Na mbona mama hajawahi kabisa kututambulisha hata siku moja? Mara baada ya huo utambulisho, Norman alikuwa anajiuliza maswali ambayo majibu yake hakuwa nayo. Basi bwana Farhani alikuwa anazidi kutoa maelezo kuhusu namna kifo cha marehemu kilivyotokea na namna familia yake ilivyopigwa na butwaa na kupata pigo kubwa sana la kuondokewa na huyo mtu wao. Muda wa kusoma wasifu wa marehemu ulifika, na huo wasifu ndio ulifanya maisha ya kijana Norman yaanze kubadilika rasmi. Msomaji wa wasifu Alianza kusoma wasifu wa marehemu rasmi kabisa pale msibani. Ndugu zangu, marehemu amefariki akiwa na umri wa miaka 42, akiwa ameacha mke mmoja pamoja na mtoto mmoja. Hayo ndiyo maneno ambayo alikuwa anazungumza msomaji wa hiyo risala ama wasifu, ambaye alikuwa ni Bwana Farhan. Maneno ambayo kusema kweli kabisa yaliwashtua watu wengi ambao walikuwa wanamjua vizuri kabisa Mr. Fekon. Maana kila mtu ambaye alikuwa anamjua mzee huyu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba alikuwa na watoto wawili, Norman pamoja na Samiri. Hata kijana Norman mara baada ya kusikia maneno hayo aliamini kwamba labda msomaji wa taarifa hiyo atakuwa amekosea kutamka. Lakini pia baadhi ya watu nao walikuwa wanaamini msomaji alikuwa ameteleza ulimi. Lakini sasa kwa upande wa mlinzi wa getini, ambapo na yeye alikuwepo pale msibani, yeye alionekana kutikisa kichwa kuonyesha kwamba ni kweli kabisa marehemu alikuwa ameacha mtoto mmoja. Na huyo mlinzi alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na siri nyingi sana ambazo alikuwa anajua kuhusu familia ile. Basi msomaji wa wasifu wa marehemu alimaliza kusoma kwa kuwashukuru watu wote waliohudhuria pale msibani kwa ajili ya kuifariji familia. Muda wa kwenda kuzika ulifika. Wale wa kwenda kuzika makaburini walikwenda, wengine walitangulia nyumbani akiwemo Mama Samiri. Kijana Norman yeye hakutaka kuona mwili wa babake kipenzi unazikwa bila yeye kushuhudia. Kwa hivyo yeye alikuwa ni miongoni mwa wale watu walioelekea makaburini kwa ajili ya kuzika. Norman muda wote alikuwa analia kwa uchungu sana, msikilizaji, mpaka watu waliofika kule makaburini wakajikuta walikuwa wanamuonea huruma kijana huyu, na kila mtu aliyemuona Norman, lakini pia ambaye alikuwa anamjua Mr. Fekoni, hakuhitaji utambulisho kujua kama yule alikuwa ni mtoto wa marehemu, kwa sababu kusema ukweli kabisa Norman alikuwa amefanana kwa asilimia zote 100 na baba yake, haswa haswa macho yake pamoja na kichwa. Yani wote walikuwa na macho meupe kama watu wenye ulemavu wa ngozi hivi. Mazishi yalimalizika vizuri kabisa, na mara baada ya hapo watu walitawanyika, na baadhi ya watu walielekea nyumbani kwa Mr. Fekoni kwenda kuendelea tu kuwafariji wafiwa. Norman mara baada ya kufika nyumbani alishangaa sana kuona Bwana Farahani yuko busy tu pale nyumbani na wageni, yani alikuwa ni kama mwenyeji kabisa. Mpaka hapo Norman aliamini kabisa kwamba yule alikuwa ni mjomba wake kweli. Shikamoo mjomba. Norman aliamua kumfuata Mr. Farahani pale ambapo alikuwa amekaa na kumsalimia, na huku alikuwa na maswali mengi kichwani. Marhaba, vipi anko, nikajua uko ndani. Alikuwa anajibu vile Bwana Farahani, na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Hapana mjomba, mimi nimetoka makaburini. Vipi mjomba, mbona mama hajawahi kabisa kutuambia kama we ni mjomba hata siku moja? Alikuwa anauliza pale swali Norman, swali ambalo lilionekana kumshtua kidogo Bwana Farhan. Ah, wala usijali kabisa anko, sawa. Mama yenu atawaeleza vizuri sana kuhusu mimi, sawa? Alikuwa anajibu pale Farhani kwa kubabaika. Sawa anko, alafu ule muda unasoma wasifu pale makaburini ulikosea, badala ya kusema marehemu ameacha watoto wawili, wewe ulisema kwamba marehemu ameacha mtoto mmoja. Norman akiwa anaamini kwamba ule wasifu ulikosewa tu bahati mbaya, kwa hivyo aliamua kumkumbusha Bwana Farahani kikawaida tu. Mjomba mtu alitikisa kichwa tu kujichekesha mwenyewe, akionekana kwamba kweli kabisa alipitiwa. Mara baada ya hapo Norman aliondoka na kuendelea tu na mambo yake mengine. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu, msikilizaji. Wale watu pale nyumbani pia walikuwa wanapungua taratibu. Baada kama ya wiki moja kupita, watu wote walitawanyika na walibaki wanafamilia pekee, huku Bwana Farahani na yeye akiwa ni mmoja kati ya wanafamilia waliokuwa wamebakia. Farahani, naona sasa hivi mambo yamepoa. Vipi, umeshamalizana na akina Dosomi? Maana mimi sitaki kabisa mambo ya pelepele baadaye. Wakiwa katika meza ya chakula cha mchana, Mama Samiri alikuwa anamuuliza pale swali Bwana Farahani, swali ambalo lilimfanya Norman aunguzwe na tonge la ugali kwa mshtuko.
Kwa sababu ilikuwa ni mara ya tatu sasa Norman alikuwa analisikia jina la Dosomi. Na tena katika mada ambazo hazikuwa zinaeleweka, zilikuwa ni mada zinazohusu kitu gani? Na tayari jina moja la Farahani alikuwa amesharijua kwamba kumbe alikuwa ni mjomba wake. Lakini sasa huyo Dosomi ndio alikuwa hamjui kabisa alikuwa ni mtu gani. Usijali kabisa Mama Samiri. Wale mimi nimeshawapanga na kesho nakutana nao kwa ajili ya kumaliza hilo swala. Wala hakuna jambo lolote ambalo litaenda mrama. Alikuwa anajibu vile Farahani, na huku alikuwa anaendelea kukandamiza tu chakula. Mama Samiri pamoja na Farahani walikuwa wanazungumza mada zile wakiwa wanaamini kwamba Norman pamoja na Samiri hakuna chochote ambacho walikuwa wanakielewa. Kijana Norman alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuchunguza mambo mno. Kwa sasa mara baada ya kuona jina la Dosomi linamtesa kichwani kwa muda mrefu, kwanza kabisa aliamua kumfuata mlinzi wa getini kwa ajili ya kumuuliza kama alikuwa anamjua huyo Dosomi. Shikamo Ankole Nash. Mara baada ya Norman kufika getini alimkuta mlinzi akiwa anasinzia na kumsalimia. Oh, marhaba Norman. Na ni bora hata umekuja. Hebu njoo hapa tucheze karata hata kidogo. Maana nimekaa hapa mwenyewe nimekuwa ni mpweke sana. Alikuwa anazungumza pale yule mlinzi. Basi ni kweli kabisa mlinzi alimpokea Norman kwa maneno ya kuchangamka. Wawili wale walikwenda kukaa pembezoni mwa kibanda cha mlinzi na kuanza kucheza karata, na huku walikuwa wanapiga stori za hapa na pale. Samahani Ankole Nashi, kuna kitu ambacho nilikuwa naomba nikuulize. Hivi unaweza kuwa unamjua mtu anayeitwa Dosomi? Norman alikuwa anauliza pale swali ambalo lilimfanya yule mlinzi asitishe kucheza karata kwa muda. Unasema nani? Dosomi? Wewe umemjulia wapi Dosomi, Norman? Yule mlinzi alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao. Anko, unajua mimi nimekuwa sielewe kabisa. Yaani kila wakati namsikia mama anataja hilo jina tu. Hata jana wakati anazungumza na mjomba Farahani nilisikia hilo jina la Dosomi linatajwa pia. Sasa ndio nikawa sielewe kabisa huyo Dosomi ni nani. Alikuwa anazungumza bado na Norman kumwelekezea mlinzi maelezo ya kujitosheleza, lakini sasa mlinzi alikuwa anaonekana kushtuka sana kutajwa jina hilo. Kusema ukweli kabisa Norman, mimi sijawahi kabisa kulisikia jina kama hilo hata mara moja. Alafu Norman, ni kwa nini wewe unafuatilia rafiki wa mama yako? Hiyo ni tabia mbaya sana. Ni bora uache mara moja, sawa ankwe? Akiwa anaonekana wazi kabisa kwamba ni kama kuna jambo ambalo alikuwa anaficha, huyu mlinzi aliamua kumzima Norman kwa staili kama hiyo. Lakini sasa Norman alikuwa na akili zake timamu kabisa, licha kwamba alikuwa bado mtoto wa umri wa miaka 13, lakini akili zake zilikuwa ni kubwa. Kwa hivyo aligundua kwamba yule mlinzi anamjua vizuri kabisa huyo Dosomi, sema alikuwa ameamua kumdanganya tu. Kusema kweli kabisa, hata sijui ni kwa nini namshtukia sana mama yangu kiasi kama hiki. Lakini kitu ambacho naamini hapa ni kwamba lazima kuna kitu ambacho hakiko sawa kuhusu huyo Dosomi. Na najiapiza kabisa kwamba ni lazima nijue tu huyo Dosomi ni nani. Alikuwa anawaza pale tu mwenyewe Norman, na kisha aliondoka kimya kimya bila kuzungumza kitu chochote kwa yule mlinzi. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu na hatimaye ilipita miezi miwili tangu Mr. Fekoni amefariki dunia. Na hicho, msikilizaji, kilikuwa ni kipindi ambacho Norman alikuwa amefaulu mara baada ya majibu ya darasa la 7 kutoka, na kijana huyo alikuwa anatakiwa kwenda kidato cha kwanza kuendelea na masomo. Vipi Norman, umefaulu vizuri eh? Mwanangu, unataka kuja kusomea kitu gani hapo baadaye? Na unataka kuwa mtaalamu wa vitu gani? Siku hiyo Mama Samiri alikuwa amekaa na mtoto wake Norman pale nyumbani, na huku alikuwa anacheza karata. Mama, mimi napenda sana kusomea masuala ya biashara, ili kusudi nije kuendesha biashara za baba yangu kwa weledi mkubwa sana, kama ambavyo alikuwa anafanya baba mwenyewe. Norman akiwa na furaha kubwa moyoni mwake baada ya kutoka matokeo, Alitoa jibu hilo ambalo lilifanya mama yake abadilike uso muda ule ule. Yaani kutoka kwenye kucheka na kufurahia, sasa alikuwa anaonekana ni mtu mwenye makasiriko. Na kuanzia siku hiyo sasa chenga chenga zilianza pale nyumbani. Yaani mama Samiri alikuwa hataki kabisa Norman aendelee kusoma. Norman ilimbidi amfuate bwana mmoja ambaye alikuwa ni mtu wa karibu sana na baba yake marehemu Mr. Fekon. Yaani wawili hao walikuwa wanashirikiana kama ndugu. Norman mara baada ya kumfuata alimweleza shida zake zote na namna vile ambavyo mama yake nyumbani alikuwa anampiga chenga kumpeleka shule. Bwana huyu ambaye naye alikuwa na vibiashara vyake vya hapa na pale aliamua kumsaidia Norman na kumpeleka shule. Norman alianza kusoma kidato cha kwanza bila mama yake kuchangia hata shilingi 100. Na Norman alikuwa anakaa shuleni kule kule. Maisha ya Norman kule shuleni hayakuwa ni mazuri kivile, kutokana na kwamba pesa ya matumizi kwake ilikuwa ni changamoto. Yaani hata yule rafiki wa baba yake ambaye alikuwa anamsaidia alimsaidia kulipia ada ya muhula mmoja tu basi na kutoa pesa kidogo ya matumizi. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu, na huko Norman alikuwa anaamini kwamba dunia aliyokuwa anaishi wakati baba yake alikuwa hai ilikuwa ni ile ile bado. Hatimaye miezi kama mitano hivi ya Norman kukaa shuleni akiwa hajawahi kurejea nyumbani iliisha, na ilikuwa ni likizo ndefu ya kurejea nyumbani. Ni kweli kabisa Norman alifunga safari kutokea shuleni kurejea nyumbani kwa bashasha kubwa, akiwa amemisi sana mama yake pamoja na mdogo wake Samiri. Basi Norman alipokelewa vizuri kabisa na mlinzi wa pale getini. Mara baada ya hapo Norman alipitiliza ndani, na tena hiyo siku alisukuma mlango bila hata kugonga. Norman mara baada ya kuingia ndani, ule mkao ambao alimkuta mama yake alikuwa amekaa na mjomba wake Farahani pale sebuleni ulikuwa sio mkao mzuri kabisa kwa dada na kaka kukaa kama vile. Pumbavu zako mtoto. Kwa sasa Norman huko shuleni ambako alikwenda kusoma tena bila kunipatia taarifa, ndio huo ujinga ambao mnafundishwa kuingia ndani bila kugonga milango ama? Mara baada ya Norman kuingia ndani alifokewa mno na mama yake, huku makofi ya kutosha yalikuwa yanampita kwenye mashavu yake. Basi Norman aliishia kuomba msamaha, lakini mama yake alionekana kukasirishwa kupita kiasi. Siku ya kwanza ya likizo hapa nyumbani ilipita. Siku ya pili na yenyewe pia ilipita, huku Norman alikuwa anaona mazingira pale nyumbani yalikuwa yamebadilika. Yaani alikuwa haelewi kabisa mchezo vile ambavyo ulikuwa unaendelea. Basi siku hiyo ilikuwa ni usiku, Norman akiwa katika chumba chake ambacho alikuwa amehamishiwa mara baada ya kukatazwa kulala na mdogo wake Samiri. Usiku huo alisikia kama kuna mtu alikuwa anapita kwenye korido. Norman akiwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuchunguza chunguza vitu, ilibidi aamke mara moja kwenda kuona ni kitu gani ambacho kilikuwa kinapita kwenye korido ule usiku wa manane. Norman alibaki macho kodo mara baada ya kumwona mjomba wake Farahani alikuwa amevaa boxer tu, na huku alikuwa anakatiza kwenye korido, na tena alikuwa hana kabisa hata wasiwasi. Norman alianza kumfuata mjomba wake nyuma nyuma kwa kujificha, na kwa macho yake yote mawili Norman alimuona Farahani alikuwa anazama kwenye chumba cha mama yake. Huyu si mjomba huyu jamani, ama ndio kusema kwamba naota? Norman alikuwa anajiuliza pale swali ambalo lilimshawishi kusogea kwenye mlango wa mama yake. Norman alikaa pale mlangoni kama dakika 10 nzima. Maneno na vitu ambavyo alikuwa anasikia kule ndani hakika vilikuwa ni vitu vya kushtua sana kwa kijana Norman. Norman akarejea chumbani kwake mara moja na kujilaza. Lakini sasa mpaka inafika asubuhi kijana huyu hakupata kabisa hata lepe la usingizi. Siku hiyo Norman alichelewa mno kuamka kutokana na mawazo ambayo alikuwa nayo, hasa kutokana na kile ambacho alikuwa ameshuhudia usiku wa jana. Maisha yalikuwa ni tofauti kabisa kwa Norman, kwa sababu safari hii hata ilikuwa akichelewa kuamka, alikuwa haamshwi kwa ajili ya kuja kunywa chai kama ambavyo alikuwa anaamshwa mwanzo. Yaani safari hii alikuwa akichelewa kuamka, basi anakuta kila kitu kimekwisha. Kama ni chai basi imeshapigwa yote. Norman mara baada kuona sehemu ya kutoa mzigo wa kile ambacho alikuwa amekiona usiku haipo, aliona ni bora apunguze mawazo kwa kwenda kumsimulia mlinzi wa pale getini ambaye angalau alikuwa anampatia kampani japo kidogo.
Sema kweli kabisa anko Lenashi, acha tu. Jana usiku nakwambia kweli kabisa nimemwona mjomba Farahani anaingia chumbani kwa mama. Na huwezi kabisa kuamini kile ambacho alikuwa anafanya na kuzungumza huko chumbani. Alikuwa anazungumza pale Norman, kauli hiyo ambayo ilimfanya mlinzi yule apate wasiwasi na kuangaza huko na kule. Hiyo ni kawaida tu anko. Vipi lakini shuleni nani alikupeleka wewe? Si ulisema kwamba mama yako hataki uende shule? Bwana Olenashi mara baada kuona Norman alikuwa analeta mada za uchonganishi, ilibidi abadilishe mada kiujanja ujanja pale pale. Shuleni alinipeleka yule babake na Victor, rafiki yake na baba. Japo naye kasema kwamba safari hii hata nilipia tena ada. Alikuwa anajibu vile Norman, majibu ambayo yalikuwa yanaonyesha kumshtua sana yule mlinzi wa pale getini kwa mara nyingine. Kwa hivyo unataka kusema kwamba yule bwana mweusi ambaye anakuja na kigari chake cha bluu hapa nyumbani ndio aliyekupeleka wewe shuleni? Yule mlinzi alikuwa anauliza pale swali huku jicho likiwa limemtoka. Ndio, ni yeye. Alikuwa anajibu pale Norman. Sasa Norman, sikiliza sawa. Nisikilize vizuri kabisa na kuambie kitu. Kama utahitaji uendelee kuishi hapa nyumbani kwa amani kabisa, basi unapaswa kuacha kumfuatilia mamako na kila kitu ambacho unakiona kibaki kwa siri yako. Lakini pia hata masuala ya wewe kwenda shule achana nayo. Alikuwa anazungumza pale mlinzi. Maneno hayo yalimfanya Norman aamini kwamba yule mlinzi pamoja na mama yake wote lao lilikuwa ni moja, kutaka yeye asiendelee kusoma. Kwa hivyo Norman aliondoka pale getini bila kumjibu chochote mlinzi. Kadiri vile ambavyo siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele, msikilizaji, ndivyo Norman alikuwa anazidi kuona utofauti wa pale nyumbani. Yaani mama yake alikuwa anampuuzia tu na kutokumjali tena. Ilikuwa ni weekend tulivu kabisa, huku pale nyumbani akiwepo Samiri pamoja na Norman tu. Siku hiyo Norman alikuwa anapitia madaftari ya mdogo wake Samiri ambaye alikuwa ameingia darasa la 6. Norman akiwa anaangalia madaftari pamoja na baadhi ya mitihani ya majaribio ya Samiri, alishangaa sana jina ambalo Samiri alikuwa ameandika kwenye zile daftari pamoja na ile mitihani. Jina hilo lilikuwa linasomeka Samiri Farahani Saidi. Kwanza kabisa Norman alimtazama Samiri mara mbili mbili. Samiri, kwani haya madaftari si ni ya kwako wewe au? Alikuwa anauliza pale swali Norman kumwelekezea Samiri. Ndiyo, ni ya kwangu, kwani vipi? Samiri alikuwa anajibu vile tu na huku alikuwa anaonekana hana wasiwasi wowote ule. Sasa kama haya ni madaftari yako Samiri, hili jina umeanza kulitumia lini wakati wewe ulikuwa unatumia majina ya Samiri Fekon? Nilivyoingia tu darasa la 6 kipindi hiki ndio nimeanza kulitumia hili jina mpya. Kwa sasa wanataka kusema kwamba hata mama anajua kwamba wanatumia majina mengine na sio majina ya baba. Yeye ndio aliyosema kwamba nianze kulitumia hili jina mpya. Kwa hivyo mpaka shuleni hilo jina ndilo ambalo wanakuita, si ndio? Ndio Norman, mbona unauliza maswali kama hayo, kwani kuna ubaya? Samiri alikuwa anauliza pale swali. Norman hakujibu chochote, alikuwa anaendelea kushangaa tu. Muda ule ule Norman akiwa ameduana madaftari mkononi, mara mama yake akiwa ameambatana na bwana Farahani waliingia. Mama, mbona Samiri amebadilisha majina, kwani kuna kitu gani? Norman alimdaka mama yake kwa hilo swali juu juu. We mpuuzi nini? Ni swali gani sasa hilo unaniuliza mimi? Hebu sikiliza vizuri kabisa Norman. Mimi nasema kwamba sitaki tena kuuliza maswali ya kipuuzi kama hayo, la sivyo nitakuwasha makofi. Mara baada ya Norman kuuliza swali hilo, alijibiwa kwa ukali na mama yake, na hiyo ilifanya afunge mdomo wake. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu, msikilizaji. Kipindi cha shule kufunguliwa kilipofika, Norman alishindwa kabisa kwenda shule kutokana na kukosa pesa ya kulipa kule shule.
Basi akajikuta alikuwa ameanza kuwa mtu wa kushinda tu nyumbani, huku rafiki yake mkubwa akiwa ni yule mlinzi wa getini. Norman alikuwa anatamani sana jinsi vile ambavyo mdogo wake Samiri alikuwa anapelekwa shuleni na gari, na alikuwa anakwenda kuchukuliwa na gari jioni pia. Yaani alikuwa anatamani ile hali ya mdogo wake iwe na yeye pia vile. Lakini kwa upande wake hiyo fursa alikuwa amenyimwa kabisa. Mama Samiri mara baada kuona kwamba alikuwa ameanza kuwa bize, ilibidi amtafute dada wa kazi kwa ajili ya kumsaidia kazi za pale nyumbani. Lakini baada ya huyo dada wa kazi kuanza kazi, Norman alianza kunyimwa chakula pale nyumbani. Alipokuwa anauliza, aliambiwa kwamba ilikuwa ni maagizo kutoka kwa mama yake mzazi. Norman alijaribu sana kumuuliza mama yake, lakini majibu yake siku zote yalikuwa ni makofi mazito mazito. Yaani kijana wetu alikuwa anaona mambo yanabadilika ghafla tu, na huku akiwa hajui kabisa chanzo kilikuwa ni kipi. Norman sasa aliamua kwenda kwa mwanasheria wa familia ile kwa sababu alikuwa anamjua vizuri. Kijana, kwenye listi huku huonekani kabisa kama wewe ni mtoto wa Mr. Fekon. Na maelezo yaliyopo hapa ni kwamba Mr. Fekon aliacha mtoto mmoja tu, na wewe ni mtoto wa kulelewa na Mr. Fekon, sio mtoto wa kuzaliwa na Mr. Fekon. Kwa hivyo pale nyumbani huna haki yoyote ile ya msingi. Hayo yalikuwa na maneno ambayo mwanasheria alikuwa anazungumza kumwelekezea Norman, maneno yaliyomfanya Norman mdomo wake kuwa mzito kutamka neno lolote lile. Hapo ndipo sasa alianza kuelewa kwamba ule wasifu wa marehemu baba yake kule msibani ulikuwa haujakosiwa kabisa na msomaji ambaye alikuwa ni Farahani, bali ilikuwa ni vile vile ilivyopangwa kwamba marehemu alikuwa ameacha mtoto mmoja. Norman aliondoka kwenye ofisi ya huyu mwanasheria wa familia huku kichwa kilikuwa chini. Yaani kulia alikuwa anashindwa, hata kucheka pia alikuwa anashindwa. Lakini sasa mbona watu walikuwa wanasema kwamba mimi nafanana sana na baba Mr. Fekon? Inakuwaje sasa leo naambia kwamba mimi sio mtoto wake na Mr. Fekon alikuwa na mtoto mmoja tu ambaye ni Samiri? Mbona najionea mapicha picha jamani mimi? Norman alikuwa anajiuliza pale maswali ambapo mtu wa kumjibu hakuwa anaonekana zaidi ya majibu ya swali lake alikuwa nayo mama yake. Siku hiyo Norman alirejea nyumbani akiwa amevurugwa kabisa akili. Yaani moja ilikuwa haikai, wala mbili ilikuwa haikai. Bahati nzuri alivyofika nyumbani tu alikuta mama yake naye ndio alikuwa anafika. Mama, samahani, naomba unieleze ukweli. Hapa nimetoka kwa mwanasheria wa familia na amesema kwamba mimi sio mtoto wa Mr. Fekon. Naomba unithibitishie hilo kwa sababu wewe ndio mama yangu aliyenizaa na unamjua vizuri kabisa baba yangu. Mara tu baada ya Norman kufika nyumbani hakutaka kupindisha maneno tena. Alikuwa anamuuliza maswali hayo moja kwa moja mama yake. Kwanza kabisa mara baada ya swali hilo mama Samiri alipiga makofi na huku alikuwa anacheka. Na kumbe Norman una akili sana eh? Safi sana. Naona sasa umeshaanza kuwa mjanja mjanja, umeshaanza kujua ukweli. Basi imekuwa vizuri. Na ni kweli kabisa kama ambavyo umeambiwa kwamba wewe sio mtoto wa Mr. Fekon. Na kuanzia leo jambo hili likukae kichwani kabisa. Kwa hivyo kama ulikuwa na wazo lolote kuhusu hizi mali ambazo aliziacha Mr. Fekon, basi wewe sahau kabisa, kwa sababu kila kitu ambacho unakiona hapa ni mali ya Samiri. Hayo yalikuwa ni maneno mazito sana ambayo mama Samiri alikuwa anazungumza kumwelekezea Norman. Maneno ambayo yalifanya kijana Norman mwili wake mzima ubaki ukiwa unatetemeka. Norman alitoka ndani kwa hasira na kwenda kukaa kwenye bustani huku alikuwa analia mno. Alikuwa analia sana kwa sababu alikuwa anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anapendana mno na babake mzee Fekon. Na alikuwa anaona kwamba haiwezi kuwa kweli kwamba eti yule Mr. Fekon sio babake mzazi kama ambavyo mamake alikuwa anazungumza. Yeyo, hey, vipi kijana, mbona walia, kulikoni? Norman akiwa anaendelea tu kumwaga machozi hapa bustanini, mara mlinzi wa getini alifika pale na kumuuliza swali. Kusema kweli kabisa anko, mimi hata sielewi.
Yaani naambia kwamba eti mimi sio mtoto wa Mr. Fekoni. Mwanasheria amezungumza hivyo. Hata mama naye amethibitisha hivyo pia kwamba mimi sio mtoto wa Mr. Fekoni. Yaani Uncle Lenashi, hapa mimi sielewi kitu. Na jinsi kuchanganyikiwa. Alikuwa anazungumza pale Norman na huku alikuwa analia kama vile hatawahi kulia tena. Naomba unisikilize vizuri kabisa Norman kwa mara ya mwisho, ili uishi kwa amani hapa katika nyumba hii bila hatari yoyote ile. Basi wacha kabisa kushokonoa mambo. Wewe kubaliana tu na kila kitu, alafu tulia kama hakuna kitu unajua. Ukianza kupeleleza hivi, sijui hiki kimekaa vile, hiki vile, nikwambia kweli tu, utakufa unajiona. Mlinzi yule ambaye alikuwa ni wa kabila la Kimaasai, aliyekuwa amedumu hapa nyumbani kwa takribani zaidi ya miaka 15 toka hata Norman hajazaliwa, alikuwa anazungumza pale kwa rafudhi ya Kimasai, maneno ambayo yalimfanya Norman kumwangalia sana. Lakini sasa Uncle Lenashi, mimi siko tayari kabisa kukubaliana na hili swala na kwenda kumuuliza babake na Victor, kwa sababu alikuwa ni rafiki mkubwa sana na baba. Basi yeye ni lazima tu atakuwa anajua kila kitu kuhusu mimi. Norman alikuwa anazungumza vile, alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba hataki kuelewa kile ambacho mlinzi alikuwa amezungumza. Basi mlinzi bwana Olenashi hakuongeza jambo lolote, aliishia kumsikitikia tu kijana Norman. Norman ni kweli kabisa alitoka pale nyumbani mpaka nyumbani kwa kina Victor, ambapo babake na Victor ndio alikuwa ni rafiki mkubwa sana na babake. Na ni kweli kabisa Norman alimkuta mheshimiwa huyu alikuwa pale pale nyumbani. Oh, Norman kijana wangu, mimi naweza kusema kwamba huenda ni kweli ama sio kweli, lakini mimi siwezi kusema lolote. Unajua ukweli wa baba halali wa mtoto siku zote anayejua ni mama, eh? Hawezi kujua mtu mwingine yoyote zaidi ya mama. Hayo ndiyo yalikuwa ni majibu ambayo Norman alipewa na huyo babake na Victor. Mara baada ya Norman kuona majibu ya bwana huyo hayaeleweki bado, aliamua kurejea nyumbani na huku alikuwa ni mnyonge sana. Maisha yalikuwa yanazidi kuendelea tu msikilizaji, na huku kijana Norman maisha yake yalikuwa ni magumu sana pale nyumbani, kwa sababu ilikuwa na mlazimu kwenda mtaani kutafuta chochote kitu ndio ale, na hali hiyo ilikuwa nafanya mama yake kumpiga sana pia. Nilishakwambia mara nyingi tu Norman kwamba hizo kazi ambazo unakwenda kufanya mtaani unatudhalilisha sisi, husikii ama? Na anasema kabisa kwamba kama utarudia tena kwenda huko mtaani, basi humu ndani usirudi kabisa. Na kama unataka pesa kwa ajili ya kula, basi kuanzia leo usafi wote wa mazingira ya nje pamoja na ndani utakuwa nafanya wewe, na wale wafanyaji wa usafi ambao huwa wanakuja kila Jumamosi na Jumatano wasije tena. Hayo ndiyo yalikuwa ni maneno ya Mama Samiri mara baada ya kuona Norman haachi kwenda mtaani kufanya vibarua, kwa sababu alikuwa anaona kabisa kwamba kama asipotoka kwenda kujihangaikia atakufa na njaa humu ndani, ambapo hakuna mtu ambaye alikuwa anamkumbuka kwa chakula. Na kuanzia siku hiyo kijana wetu Norman aligeuka kuwa mfanyakazi wa pale nyumbani. Yaani kazi zote ambazo zilikuwa zinahusu mazingira ya nje kama vile kumwagilia maua, kupalilia pamoja na kuyatunza zilikuwa ni za kwake. Pale nyumbani Norman hakuwa anaishi tena kama mwanafamilia, bali sasa alikuwa anaishi kama mfanyakazi ama kijakazi. Yaani maisha yalikuwa yamegeuka magumu ghafla tu ndani ya miezi michache. Rafiki mkubwa wa Norman alikuwa amebakia kuwa Bwana Orinashi, ambaye ndio alikuwa ni mlinzi wa pale getini. Maisha yalikuwa yanazidi kwenda mbele tu msikilizaji. Hatimaye mwaka mzima ulikatika Norman akiwa amezoea mazingira ya kuwa kama kijakazi katika nyumba yao mwenyewe. Siku hiyo ilikuwa ni sherehe ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya mtoto Samiri pale nyumbani. Kwa hivyo Mama Samiri alikuwa amealika watu na wageni mbalimbali, ambapo wengine walikuwa ni marafiki zake, wengine walikuwa ni marafiki wa marehemu mume wake.
Baadhi ya watu waliofika pale nyumbani walishangaa sana kuiona hali ambayo alikuwa amemuona nayo kijana Norman. Yaani alikuwa ameshakaa haswa kama sio mwanafamilia. Basi kuna mama ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa sana na mtu wa karibu wa mzee Fekon. Ilibidi amuite Norman na kumuuliza kuhusu hali yake ya maisha pale nyumbani. Hapo ndipo sasa kijana Norman hakutaka kuvunga. Alitoboa kila kitu kueleza maisha ambayo alikuwa anaishi pale nyumbani. Yule mama alikuwa ni wale wa mama ambao hawakuwa wanaona aibu kabisa, na walikuwa ni wale wa mama wa michambo haswa. Kwa hivyo mara baada ya kusikia maelezo ya mtoto Norman, mama yule aliyabeba maelezo yote kama yalivyo. Sherehe zile zilinoga kweli kweli pale nyumbani na watu walikuwa wamefurahia kweli kweli. Lakini sasa katikati ya sherehe yule mama ambaye alikuwa anafahamiana vizuri kabisa na mzee Fekoni akalianzisha timbwili ghafla tu. Mama Samiri, hebu tunaomba utupatie maelezo mazuri kuhusu mtoto Norman. Nimemuona mtoto kule nje kabisa anatumikishwa kazi wakati leo ni siku ya kufurahia wote hapa. Alafu namuuliza anasema kwamba eti walimwambia kwamba sio mtoto wa Mr. Fekoni. Hebu toa maelezo tukusikie. Wewe unapata ujasiri gani wa kumtenga mtoto? Na tena mtoto ambaye ndio alikuwa ni kipenzi kikubwa cha baba yake. Na kila mtu anaona kabisa kwamba mtoto amefanana kopi kabisa na Mr. Fekoni. Leo hii unataka kudanganya watu kwamba yule sio mtoto wa mzee Fekoni? Hivi Mama Samiri kweli zima wewe? Alikuwa anazungumza pale huyu mama bila hata aibu katikati kabisa ya sherehe. Ile sherehe siku ile ilikuwa ni kama imeingiwa na mdudu. Yaani huyu mama alikuwa anabwatuka haswa. Mara baada ya maneno hayo basi watu wote ambao walikuwa wanamjua Mr. Fekoni walishtuka na kuanza kushangaa. Jamani, masiara kabisa haya. Wakati wote tunajua kwamba ile ndiyo chata ya Mr. Fekoni mwenyewe iliyobaki. Inakuwa vipi tena huyu mama anasema kwamba Norman sio mtoto wa Mr. Fekoni? Lakini jamani, kusema kweli kabisa wanawake hatuna aibu. Hivi unaanza vipi kukataa mtoto kama yule kwamba sio mtoto wa Mr. Fekoni wakati ni copyright kabisa na marehemu baba yake? Watu walianza kuuliza na vile tu maswali kwa sauti za chini. Muda huo yule mama ambaye alikuwa anaitwa Madam Helena alikwenda kumuita Norman pale nje na aliingia naye na huku alikuwa amemshika mkono. Jamani, hebu oneni nyinyi wenyewe. Hivi kwa mtu mzima yoyote ule mwenye akili zake timamu unaweza kuambia kwamba huyu sio mtoto wa Mr. Fekoni na ukakubali kabisa kwamba ni kweli? Yaani Mama Samiri, nakueleza kweli kabisa kwamba ukimkataa huyu mtoto kwamba sio mtoto wa Mr. Fekoni, mimi niko tayari hata mifupa ya marehemu ikafukuliwe ili kusudi vipimo vipimwe. Ama kuna ajenda za siri ambazo unaficha ndio maana unafanya haya yote mara tu baada ya mumeo kufariki. Mwanamke yule alikuwa hataki kabisa masiara, na maneno yake ambayo alikuwa anazungumza yalianza kumpatia nguvu kijana wetu Norman. Jamani, hapana, labda kutakuwa kutoelewana tu kidogo. Mimi sijawahi kabisa kusema kwamba Norman sio mtoto wa Mr. Fekoni, lakini hayo ni maneno tu ya kujitungia mwenyewe. Alafu kuhusu kazi, nilikuwa nimempatia tu adhabu kidogo mara baada kuona haniheshimu mimi kama mama yake. Mara baada ya Mama Samiri kubanwa sana na watu, akajikuta alikuwa anageuza maneno kwa ajili ya kujitetea. Basi baadhi ya watu waliokuja pale walimuasa mama yule asijaribu tena dhambi kama ile, na siku hiyo sherehe iliisha kinyonge sana. Kuanzia siku hiyo, msikilizaji, ni kama vile chuki za wazi sasa kwa kijana Norman zilianza kuonekana, na vita mpya ilizaliwa kati ya Norman pamoja na mama yake. Kwanza kabisa Norman pale nyumbani alitimuliwa, yani hakutakiwa kabisa kuonekana tena. Kijana Norman akajikuta alikuwa anaingia mtaani na huku alikuwa ajui kabisa anakwenda kuanzia wapi. Zilipita siku kama mbili tatu, Norman akiwa analala kwenye makaravati tu barabarani. Lakini tayari Norman alikuwa anahisi kwamba ameanza kuandamwa na watu. Siku hiyo ilikuwa ni jioni. Norman alikuwa yuko njiani anatembea na huku alikuwa amejichokea tu. Njaa kubwa ilikuwa inamuuma na huku alikuwa haelewi kabisa hata wapi ambako alikuwa anaelekea. Akiwa hana hili wala lile, huku akiwa anatembea kinyonge, kuna bodaboda ilitokea kwa nyuma.
Norman aligongwa vibaya sana na ile bodaboda, tena kwa makusudi kabisa. Ile bodaboda mara baada ya kumgonga Norman ilipitiliza kwa mwendo mkali. Norman alidondoka chini pale pale, huku damu nyingi zilikuwa zinamvuja kichwani kwa sababu alikuwa amejibamiza vibaya sana chini. Mara baada ya kupita dakika kama 5, Wasamaria wema ndio ambao walikuja kumwona Norman pale. Mara baada ya hapo ilibidi wamkimbize hospitali kwa ajili ya matibabu. Taarifa zile za Norman kugongwa na bodaboda zilimfikia Mama Samiri, na ilikuwa ni mara baada ya kupigwa simu na watu ambao walimtambua huyo mtoto kwamba alikuwa ni mtoto wa Mama Samiri. Siku hiyo ilipita. Ilipofika kesho yake asubuhi na mapema kabisa, Mama Samiri akiwa na Bwana Farhani walifika pale hospitali kwa ajili ya kuja kumuona kijana Norman. Mama Samiri pamoja na Bwana Farhani hawakufurahia kabisa hali ya Norman ambayo walikuwa wamemkuta nayo, kwa sababu walikuta tayari kijana Norman alikuwa amezinduka na alikuwa anaendelea vizuri kabisa, huku bandeji zilikuwa zimemjaa katika maeneo ya kichwani. Mtoto wenu unaweza kusema kwamba hajaumia sana. Zaidi zaidi alichanika katika sehemu ya kichwa kidogo na tumemshona, kwa hivyo anaendelea vizuri kwa sasa. Nafikiri kwamba baada ya kupita siku mbili tatu anaweza kuruhusiwa kuondoka hapa hospitali. Hayo yalikuwa ni maelezo ya daktari ambayo yalimfanya Mama Samiri na Farhani wajishekeshe kinafiki, lakini walikuwa wanaonekana wazi kabisa kwamba hawafurahii jambo hilo. Farhani, hebu zungumza kwanza na Dosomi kwamba awaambie vijana wake uzembe umezidi. Unajua kuna siku tutakuja kuingia kwenye matatizo kisa uzembe mdogo mdogo wa watu wachache kama hao. Mara baada ya kutoka mle ndani ya chumba cha daktari, Mama Samiri alionekana kumfokia sana Bwana Farhan. Lakini usijali sana mpenzi, na kuhakikisha kwamba kesho haitafika, mpango utakuwa umeshakamilika tayari. Alikuwa anazungumza pale Farhani kumwelekezea Mama Samiri huku akiwa anachekacheka mwenyewe, na kwa namna vile ambavyo alikuwa anazungumza msikilizaji, ilikuwa na uthibitisho tosha kabisa kwamba hawa watu wawili walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele tu na matibabu yalikuwa yanaendelea kwa kijana wetu Norman. Lakini pia mama yake alikuwa anakuja pale hospitali na kuondoka, na huku alikuwa anaonekana kwamba ni mtu mwenye mipango yake. Hatimaye ulifika usiku majira ya saa 5. Norman bado alikuwa amelazwa ndani ya wodi yake. Mara akashangaa kumwona mtu alikuwa anaingia mle ndani ya wodi, na huku alikuwa amevaa koti refu jeusi pamoja na barakoa usoni, barakoa ambayo ilikuwa imemsiba kabisa uso wake wote. Wewe ni nani? Norman alikuwa anauliza vile swali kwa taabu, na huku sauti ilikuwa haimtoki vizuri. Lakini yule mtu hakujibu kitu. Alichofanya, alichukua sindano mfukoni na kisha kumchoma nayo Norman. Mara baada ya kumaliza alitoka nje, na dakika mbili mbele yule mtu ambaye hakuwa anajulikana kabisa alikuwa ni nani, alikuja na boksi kubwa, akamchukua Norman na kumtia ndani ya boksi na kuondoka naye. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele tu na hatimaye palikucha asubuhi. Kama kawaida, Mama Samiri pamoja na Farhani waliwahi asubuhi pale hospitali, na huku alikuwa na matumaini ya kupata taarifa njema kumuhusu kijana Norman. Mara baada ya Mama Samiri pamoja na Farhani kufika pale hospitali, taarifa ambayo walikutana nayo ilimfanya wampigie simu Bwana Dosomi muda ule ule. Halo Dosomi, hebu toa maelezo vizuri. Nyinyi ndio mmekuja kumchukua Norman hapa hospitalini, si ndio? Hilo ndilo lilikuwa ni swali la Farhani mara baada ya kumpigia simu huyo mtu ambaye alikuwa anaitwa Dosomi huko upande wa pili. Samahani sana Bwana Farhani. Huyo ni mtu wenu wenyewe, kwa sababu sisi tulikuwa tumechelewa. Tulivyofika tukaona mtoto ameshahamishwa tayari. Hilo ndilo lilikuwa ni jibu la Bwana Dosomi kutokea huko upande wa pili wa simu, jibu ambalo liliwafanya Mama Samiri pamoja na Farhani waanze kukuna vichwa na kujiuliza maswali. Upelelezi ulifanyika pale hospitali, lakini bado haikuwa imejulikana kijana Norman alikuwa amechukuliwa na nani ama alikuwa ametoroka vipi pale wodini, kwa sababu hata walinzi wa getini walikiri wazi kabisa kwamba hawakuona mtoto akiwa anatoka pale getini.
Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele tu, na hatimaye ilifika jioni nyingine tena. Kijana Norman alikuja kushtuka akiwa ndani ya nyumba ambayo hakujua kabisa ilikuwa ni nyumba ya nani. Kwanza kabisa alikuwa amefunikwa vizuri, alafu alikuwa ametundukiwa drip. Norman alikuwa anataka kuamini kwamba yuko hospitali bado, lakini sasa kutokana na mazingira ya pale nyumbani aligundua kwamba hapa sio hospitali. Jamani, kuna mtu yoyote huko? Naomba msaada. Norman ilibidi aanze kuita kuomba msaada mara baada ya kuhisi kwamba anaweza kuwa yupo katika hatari. Hazikupita dakika hata mbili, alikuja kijana mmoja ambaye Norman alipomtazama vizuri alimkumbuka. Alikuwa ni daktari ambaye alikuwa anafanya kazi katika hospitali ya rufaa, na Norman alimkumbuka vizuri kabisa kutokana na kwamba kuna siku huyo daktari alimuuliza Norman maswali ambayo mpaka muda ule alikuwa hajawahi kabisa kupata majibu yake. Mimi naitwa Dr. Devi na hapa ni nyumbani kwangu. Kwa hivyo naweza kusema kwamba uko salama kabisa mdogo wangu, wala usiwe na wasiwasi, sawa? Yule daktari alikuwa anazungumza bado kumwelekezea Norman. Sasa dokta, kwa nini nipo hapa? Mbona nakuwa sielewi? Maana mara ya mwisho nilikuwa nimelazwa hospitalini na mama yangu yeye yuko wapi? Alikuwa anauliza vile maswali Norman akiwa hajui kabisa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Labda samahani, naomba nikuulize swali mdogo wangu. Ni kweli kabisa yule mama ndio mama yako mzazi? Ndio dokta, yule ni mama yangu mzazi. Kwani kuna kitu gani anko? Kwa sababu hili swali nakumbuka sio mara yako ya kwanza kuniuliza. Sasa kama unasema kwamba yule ni mama yako mzazi, ni kwa nini anapanga njama za kukuua? Alikuwa anauliza pale swali daktari, swali ambalo lilimfanya Norman ajilazimishe kuamka pale kitandani. Dokta, unasemaje? Unasema kwamba mama yangu anataka kuniua? Norman alikuwa anauliza pale swali na huku jicho lilikuwa limemtoka pima, kwa sababu kusema kweli kabisa taarifa hiyo ilikuwa ni nzito sana kwake. Unajua kijana, kusema kweli kabisa kuna vitu ambavyo sivielewi. Unakumbuka mwaka uliopita wakati Mr. Fekoni alivyopata ajali? Yule mama yako mara baada ya kuona Mr. Fekoni alikuwa anaendelea vizuri, alinifuata mimi na kunipatia dili la kummaliza kabisa Mr. Fekoni pale hospitali kwa kutumia dawa ambazo ni sumu. Lakini sasa mimi nilikataa kabisa kuifanya ile kazi. Ila cha ajabu ni kwamba ilipofika kesho yake Mr. Fekoni alifariki dunia. Na mimi nilipompima damu yake niligundua kwamba alifariki kwa sumu. Nikajaribu kupeleka ile ishu kwa mkubwa wangu wa kazi pale hospitali, lakini niliishia kupewa onyo tu na kuambiwa kwamba ibaki kwa siri yangu milele. Na ndio maana kama utakuwa unakumbuka vizuri kabisa ile siku baba yako alipofariki, nilikuuliza swali moja tu kwamba je, yule mama kweli kabisa ni mama yako mzazi? Na ni kweli kabisa na mke wa Mr. Fekoni? Alikuwa anazungumza vile yule daktari kumwelekezea kijana Norman. Kwa hivyo sasa dokta, unataka kusema kwamba mama ndio aliyemuua baba na sasa anataka kuniua na mimi? Norman alikuwa anauliza vile swali na huku mwili wake wote walikuwa wanamtetemeka. Na huo ndio kweli wenyewe mdogo wangu. Nasema hivyo kwa sababu jioni ya jana pale hospitali dalili ambazo niliziona pamoja na pilika pilika za mama yako, niligundua wazi kabisa kwamba wewe hauwezi kuwa salama. Na ni kweli kabisa mimi nilivyotoka tu na wewe jana, kuna watu nilipishana nao pale getini ya hospitali, hata sikuelewa walikuwa ni watu wa namna gani. Kwa hivyo unapaswa kulitambua hilo na unatakiwa kupeleleza vizuri. Je, yule kweli kabisa ni mamako mzazi? Yule daktari alikuwa anazidi kuzungumza pale kwa msisimko.
Basi Norman ilibidi akae kimya tu, huku chozi lilikuwa linamtoka kama maji. Yaani alikuwa haamini kabisa kama kweli mama yake alikuwa amemuua baba yake kama ambavyo taarifa zilikuwa zinasema. Siku hiyo ilipita huku Norman alikuwa na mawazo tele kichwani. Kulipokucha asubuhi, Norman akiwa anaendelea vizuri huku yupo kule chumbani, mara alianza kusikia mabishano kati ya yule daktari pamoja na mke wake huko sebuleni. Dave, mimi nasema kabisa kwamba simtaki humu ndani kwangu huyo mgonjwa wako. Sitaki kabisa matatizo mimi jamani. Lakini sasa mke wangu huyo mtoto anahitaji msaada. Ni kama tu ambavyo nilikueleza mwanzo, kuna maswaibu makubwa yanamsibu. Akipona tu ataondoka. Dave, mimi sitaki tena. Nasema kabisa sitaki kumwona humu ndani huyo mgonjwa wako. Kama unataka aendelee kukaa humu ndani, basi mimi naondoka zangu kurudi kwetu. Akiondoka ndio utakuja kunichukua. Hayo yalikuwa ni mabishano kati ya Dr. Devi pamoja na mke wake, mabishano ambayo Norman aliweza kuyasikia vizuri kabisa akiwa kule kule chumbani kwake. Kijana Norman akajikuta alikuwa anajisikia vibaya sana kuona kwamba yeye ndio amekuwa ni chanzo cha hawa wanandoa kugombana. Hapa sehemu ya kukimbilia labda ni nyumbani kwake na Victor tu. Sina namna nyingine. Hivyo ndivyo alikuwa anawaza Norman mara baada ya kusikia wanandoa hawa walikuwa wanabishana kwa ajili yake. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele tu, msikilizaji. Ilipofika mchana pale nyumbani akiwa amebaki mke wa Devi, huku Devi akiwa ameelekea kazini, Norman aliamua kujikaza na kuchomoka kule chumbani. Bahati nzuri ni kwamba mke wa Dr. Devi alikuwa jikoni anapika. Norman alitumia hiyo fursa kutoroka, huku safari ilikuwa ni kuelekea nyumbani kwake na Victor, yani kwa rafiki wa marehemu baba yake. Wakati Norman anafika pale nyumbani kwake na Victor, aliwashuhudia mama yake na Farahani wakiwa wanatoka pale getini na gari yao. Mara baada ya hapo, baba yake na Victor alitoka nje na kuwapungia mikono ishara ya kuaga. Norman sasa akajikuta hata ile hamu ya kwenda kuomba msaada kwa baba yake na Victor ilikuwa nakata kabisa, mara baada kuona alikuwa pamoja na mama yake. Siku hiyo aligairi kwenda nyumbani kwake na Victor. Kwanza kabisa ilibidi kijana huyo atafute sehemu ya kupumzika kwa sababu alikuwa amechoka, halafu kichwa kilikuwa kinamuuma kupita maelezo. Giza lilikuwa limeanza kutanda katika uso wa dunia. Norman alichekecha kichwa na kuona mtu wa kwenda kumsaidia. Alikuwa ni mlinzi wa getini Bwana Olenashi, yani walau amsaidie tu kupata chakula. Bila kuhofia wala kuogopa, Norman alikwenda mpaka kule nyumbani kwao. Aligonga geti na huku mwili wake wote walikuwa wanatetemeka. He, Norman, ni wewe? Na bado uko hai kumbe? Olenashi mara baada ya kumwona Norman alikuwa anauliza pale maswali kwa mshangao. Mimi nipo anko, lakini naomba usimwambie kabisa mama kwamba nipo hapa, kwa sababu nasikia kwamba yeye ndio alikuwa anataka kuniua kule hospitali, lakini pia yeye ndio ambaye alimuua hata baba pia. Alikuwa anazungumza pale Norman. Mambo ya kukaa na siri alikuwa yanamshinda kabisa kijana huyu. Akajikuta alikuwa anamwambia taarifa hizo Olenashi. Norman, usizungumze hivyo, ibaki kwa siri yako. Usije ukasikika ama ukamwambia mtu yeyote hizo taarifa, ni mwiko. Mimi najua siri nyingi sana ambazo nikikwambia wewe najua nitakuwa nimekwisha. Ndio maana unaona nakuwa kimya siku zote, na naomba hata wewe uwe kimya pia, na ikiwezekana hapa mjini uhame kabisa usionekane. Yule mlinzi alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya chini kumwelekezea Norman, akionekana wazi kabisa kwamba hakutaka mtu yoyote asikie. Ni siri gani hizo anko unasema kwamba unazijua? Naomba niambie tu basi hata siri mbili, mimi sintamwambia mtu yoyote ule. Alikuwa anauliza pale swali Norman, na huku alikuwa amemkazia macho yule mlinzi. Nisikilize vizuri kabisa Norman, sawa? Huyo mwanamke humu ndani hata sio mama yako mzazi. Pia yule Samiri sio mdogo wako wala sio mtoto ya baba yako Mr. Fekon.
Alikuwa anazungumza pale huyo mlinzi wa getini Olenashi. Taarifa hizo kusema kweli kabisa zilikuwa ni taarifa za kushtua sana kwa kijana wetu Norman. Taarifa ambazo kwanza zilifanya agune, ikiwa ni ishara ya kutokuziamini kabisa taarifa hizo. Anko Olenashi, unazungumza kitu gani tena? Mbona mimi nakuwa sikuelewi? Kama unasema kwamba huyo sio mamangu mzazi, sasa mamangu mzazi atakuwa ni nani? Alikuwa anauliza pale swali Norman akiwa katika sintofahamu kubwa. Norman, kwa leo tuishie hapa tafadhali. Na hicho ndio kitu cha wewe kukijua sasa. Hata huyo ambaye unamwamini na kupeleka shida zako mara kwa mara sio mtu mzuri hata kidogo. Usiende tena. Mlinzi yule alikuwa anazidi kuzungumza pale maneno ambayo yalikuwa anazidi kumwacha Norman njia panda. Ni mtu gani ambaye namwamini unasema kwamba nisipeleke tena shida zangu anko? Norman alikuwa anauliza pale swali. Si huyo ambaye unaendaga kupeleka shida zako, baba yake na Victor, na sio mtu mzuri hata kidogo. Alikuwa anazungumza pale Olenashi. Norman alikuwa anazidi kumshangaa huyo mlinzi kwa kusema vile kwamba eti yule rafiki wa marehemu baba yake na sio mtu mzuri kwake. Kusema kweli kabisa hapo sasa anko naona umeanza kuniongopea. Maana baba yake na Victor kama angekuwa sio mtu mzuri kama ambavyo nazungumza wewe, asingenitolea ada shuleni kipindi kile ambacho nilikuwa naanza form 1 na kunisaidia mambo mengine pia. Angeacha niendelee kuteseka tu. Alikuwa anazungumza pale Norman akionekana wazi kabisa kwamba bado hakuwa anaamini. Hebu sikiliza vizuri kwanza Norman. Kuna siku wewe uliniuliza kuhusu Dosomi ni nani? Si unakumbuka hiyo siku? Sasa kama ulikuwa humjui huyo baba yake na Victor, jina lake ndio hilo, anaitwa Mr. Dosomi. Jina lake la utani ni tajiri asiye na kasi. Sasa wewe endelea tu kumpapatikia kama haja kutokea puani. Awamu hii umekoswa koswa, ila awamu inayofuata sijui hata itakuwaje. Olenashi alikuwa anatoa taarifa ambazo zilibaki kwa mshango mkubwa sana kwa kijana Norman. Norman akajikuta alikuwa anaanza kuunganisha baadhi ya matukio. Hapa ndipo picha ilianza kumjia kichwani mwake. Alikumbuka vizuri kabisa maneno ambayo alikuwa anayasikia ile siku ambayo Farhani alikuwa anaingia katika chumba cha mama yake usiku. Na hapo ndipo alipogundua kwamba lazima kuna kitu ambacho kilikuwa nyuma ya pazia. Maneno hayo ambayo Farhani alikuwa anazungumza kule chumbani na mama Samiri, Norman aliyakumbuka vizuri kabisa. Lakini sasa Farhani, mimi Samiri toka mdogo nimemlea na baba wa kambo, tena kwa siri kubwa sana. Leo hii wewe upo hapa na hutaki kufanya kazi kwa ufanisi. Nimesema kwamba hakikisha yule mwanasheria unaelewana naye vizuri na anabadilisha mambo yote. Hizo zilikuwa ni miongoni mwa kauli ambazo Norman alikuwa anakumbuka vizuri kabisa na alikuwa anazisikia zinatoka mdomoni kwa mama yake kumwelekezea Farhani ile siku usiku. Mara baada ya Norman kukumbuka mazungumzo yale ambayo aliyasikia ile siku usiku, akajikuta alikuwa anaanza kuamini maneno ya mlinzi Olenashi, lakini pia na kuunganisha maneno ya Dr. Devi kuhusu kifo cha baba yake Mr. Fekon. Ama ndio kusema kwamba huyu Farhani ndio baba yake mzazi na Samiri, na ndio maana Samiri amebadilisha kabisa mpaka majina. Alikuwa anajiuliza pale tu maswali Norman, na huku alikuwa ni kama mtu aliyepigwa na bumbuazi mpaka Olenashi aliamua kumstukia. Norman, sikiliza. Farhani bado hajarudi hapa na muda wowote anaweza akarudi. Kwa hivyo akikukuta hapa hilo tatizo. Si kati ya nilichokuambia. Kama unaweza basi toroka kabisa hapa mjini. Nenda sehemu nyingine, kimbia. Olenashi alikuwa anazungumza pale kutoa ushauri kumwelekezea Norman, ushauri ambao Norman aliona wazi kabisa kwamba haufai. Hapana anko, mimi lazima nibaki hapa hapa kwa ajili ya kuchimbua ukweli na kwenda kituo cha polisi kufungua kesi kwamba mama akanifukuza kwenye mali za marehemu baba yangu, na sasa nimekuwa ni mtoto wa mtaani, sina mbele wala nyuma.
Norman akiwa na akili ya kufikiria karibu alikuwa anazungumza vile, na alifanya maamuzi ambayo yule mlinzi alikataa asifanye kama hivyo, lakini kijana aliamua kuwa mbishi. Norman usiku huo alilala kwenye kibanda cha mlinzi kwa siri, na kulipokaribia kukucha asubuhi aliondoka bila kumwaga Olenashi, kwa sababu aligundua kwamba kama ataaga basi ataanza kupewa ushauri wa hapa na pale, ambapo kwa upande wake aliona kwamba walikuwa ni ushauri wa kipuuzi. Kukiwa kumeanza kupambazuka asubuhi, Norman akiwa bado hajapona vizuri, aliwahi kituo cha polisi na kupokelewa vizuri kabisa. Mimi nimefukuzwa nyumbani kwenye nyumba ya marehemu baba yangu, wakati mimi ndio ni mtoto mwenye haki zote pale. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maelezo machache ambayo Norman aliyatoa pale kituoni. Basi aliulizwa baadhi ya maswali na akamtaja mpaka marehemu babake kwa majina, lakini pia huyo mamake alimtaja vile vile. Askari wa jeshi la polisi waliahidi kwamba watamsaidia kijana huyo, na ni kweli kabisa. Majira ya mchana yalipofika, askari walimpigia simu Mama Samiri ili kusudi aje kituoni kutoa maelezo. Siku zote msikilizaji, pesa ina maelezo mazuri zaidi ya maelezo yenyewe. Mama Samiri alizungumza na wakubwa wa kituo kile. Kitu ambacho alizungumza na wale wakubwa kilikuwa ni siri yao, lakini Norman aliambiwa tu kwamba akae pale kituoni na itakapofika jioni atakuja kuchukuliwa na mtu ambaye alikuwa anamwamini ili kusudi akakae sehemu salama wakati jambo lake likiendelea kufanywa kazi. Norman alikuwa hana wasiwasi kabisa, kwa sababu alikuwa anaamini yuko katika vyombo vya ulinzi na usalama, kwa hivyo usalama ulikuwa ni wa asilimia zote 100. Jioni ilipofika, Norman akiwa bado yuko pale kituo cha polisi alishangaa sana kumwona babake na Victor alikuwa anakuja pale kituoni kumchukua. Norman, vipi tena mwanangu, shida gani tena ambayo umeipata mpaka unakuja kituoni bila kunipatia taarifa? Si unakumbuka vizuri kabisa nilikwambia ukiwa na shida yoyote basi uniambie? Alikuwa anauliza pale swali baba Victor. Basi mara baada ya mzee huyo kufika pale alizungumza kiustaarabu na Norman, na huku alikuwa anamshikashika nywele kijana wetu. Norman alijisikia faraja sana na alikuwa anahisi kama vile huyu alikuwa ni babake mzazi. Yaani alikuwa amesahau kabisa yale maneno ya mlinzi wa Olenashi kwamba huyo babake na Victor hakuwa ni mtu mzuri. Basi Norman alichukuliwa na babake na Victor kwa ajili ya kwenda kukaa na huyo mheshimiwa. Oh, tajiri asiye na kazi, niambie ndugu yangu, upo kweli wewe? Umepotea sana bwana. Wakati Norman pamoja na baba Victor wanatoka pale kituoni, kuna askari mmoja alikuwa anazungumza pale kumtania baba Victor, na huku alikuwa anazungumza kwa kucheka. Na baba Victor alikuwa anaonekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa anajua namna na maaskari wa pale kituoni. Mara baada ya Norman kusikia jina hilo, hapo ndipo maneno ya Olenashi kumhusu jamaa huyo yalipomjia. Norman alikuwa anataka kumwambia baba Victor kwamba yeye haendi na yeye, lakini akajikuta tu alikuwa anapuuza kuzungumza hivyo. Lakini pia alikumbuka bwana huyo alivyokuwa ni mtu wa karibu sana na baba yake, akaamua kupuuza tu fikra hizo. Norman pamoja na baba Victor walipanda kwenye gari binafsi la bwana huyo na kuondoka katika maeneo ya pale kituo cha polisi. Safari yao ilikuwa sio nyumbani kwake na Victor, bali walikwenda kuishi kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa ipo katikati ya mji kabisa. Mle ndani ya nyumba kulikuwa kimya kweli kweli, mpaka Norman akajikuta alikuwa anaanza kuogopa. Karibu sana mwanangu Norman, jisikie uko huru kabisa, na haya naweza kusema kwamba ni makazi yangu mengine, kwa hivyo wewe utakuwa unakaa hapa sawa? Alikuwa anazungumza pale baba Victor akiwa hana kabisa wasiwasi, na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Kwa sasa hapa nitakuwa nakaa peke yangu ama? Hapana Norman, kuna mama anakaa hapa pia, huyo ndio utakuwa naishi naye. Muda huu nafikiri kwamba atakuwa yuko jikoni anapika, kwa sababu nilimwambia kwamba kuna mgeni atakuja. Alikuwa anazungumza pale baba Victor akiwa anazidi kuonyesha wema mbele ya Norman na kumfanya Norman kutoa mashaka yote dhidi ya mtu huyo, kama ambavyo mlinzi Olenashi alikuwa amemwambia. Muda ule ule kweli kabisa kuna mama mmoja mtu mzima alifika pale na kuwakaribisha kwa kuwachangamkia. Vipi lakini chakula kiko tayari mgeni ale? Maana mimi nina haraka ya kuondoka kidogo.
Baba Victor alikuwa anamuuliza pale swali yule mwanamke. Chakula tayari ndio, acha kwanza nikalete. Vipi na wewe unakula? Yule mwanamke alikuwa anamuuliza pale swali Baba Victor. Basi Baba Victor alijibu na huku alikuwa anasimama kuonyesha kwamba alikuwa na haraka mno. Kuna watu wananisubiria huko sasa hivi. Norman, naona wana njaa sana. We kula na kisha upumzike. Baadaye nitakuja kwa ajili ya kukuona. Alikuwa anazungumza pale Baba Victor kauli ambazo zilimfurahisha Norman, kwa sababu ni kweli kabisa alikuwa anajiona alikuwa na njaa kali sana. Basi yule mama mtu mzima aliandaa vizuri kabisa chakula, alikipakua na kisha kukitenga mezani. Karibu sana mwanangu, karibu sana chakula mwanangu, wewe kuwa huru tu. Yule mama alikuwa anazungumza vile mara baada ya kutenga chakula, kisha aliondoka zake kutoka nje. Norman alisogea pale mezani na huku alikuwa anakimezia mate kile chakula haswa, kwa sababu ilikuwa sio kwa kunukia kule. Na katika malezi yake yote Norman alikuwa amefundishwa kwamba hapaswi kula chakula kabla aliyekiandaa hajamnawisha na kumruhusu aendelee kula. Kwa sasa Norman aliposogea pale mezani, alitulia tu na kumsubiria yule mama muandaaji aje amruhusu ili kusudi show iendelee. Japo Norman alikuwa anatamani sana kuanza kula kwa sababu alikuwa na njaa, lakini aliona kwamba sio ustaarabu kabisa kuanza kula kabla mkubwa na muandaaji wa kile chakula hajakaa pale mezani na kumruhusu. Mara baada ya Norman kukaa dakika kama 3 ama 5 pale mezani, huku akiwa anamezia tu mate kile chakula, alitoka nje kwenda kumchungulia yule mama kama alikuwa karibu ama alikuwa ametoka, ili kusudi yeye afanye maamuzi ya kujinawisha mwenyewe na kuendelea kula ama afanye kitu gani. Norman aliangaza pale nje, hakuwa na mtu yoyote ule wala hakukuwa na dalili ya mtu yoyote ule. Wacha mimi niendelee kula tu bwana, nisije kufa njaa bure, maana huyu mama naona haeleweki. Alikuwa anajiongelesha tu Norman mwenyewe mara baada kuona yule mama alikuwa haonekani. Mara baada ya hapo akaamua kurejea tena pale ndani sebuleni. Lakini sasa bahati mbaya ni kwamba mle ndani mlikuwa na paka, na paka huyo alikuwa ni mdokozi. Kwa hivyo ile tu Norman amesimama na kuelekea nje kwenda kumtazama yule mama, paka alianza kujisevia kile chakula chote pale mezani. Wakati Norman anaingia ndani, alikuta paka alikuwa anaendelea kula chakula pale juu ya meza. Basi ilimbidi amfukuze kwa hasira, huku alikuwa anaamini kwamba yule paka alikuwa anapunguza chakula. Norman alikaa mezani na kunawa vizuri mikono na kisha akajiwekea chakula chake kwenye sahani. Ilikuwa ni pilau kwa samaki. Akiwa na midadi kweli kweli na kile chakula, alikula kijiko cha kwanza, lakini ile anataka kula kijiko cha pili, akasikia jikoni kama vile kuna vitu vilikuwa vinapiga makelele na kugombana. Norman ilimbidi aache chakula na kwenda kuangalia ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea huko jikoni. Mara baada ya kufika jikoni, alishangaa kuona yule paka ambaye alikuwa amekula chakula alikuwa anajipiga piga kwenye mavyombo na huku damu zilikuwa zinamtoka mdomoni na puani. Norman akiwa anazidi kushangaa, alishuhudia huyu paka alikuwa anakata moto na kufa pale pale. Mpaka hapo Norman hakuelewa kabisa imekuwa vipi paka anakufa kwa tabu kama vile, mara tu baada ya kula kile chakula ambacho kilikuwa ni cha kwake kule mezani. Ni kitu gani tena hiki jamani? Norman alikuwa anazidi kushangaa tu. Akiwa kule jikoni, alipopiga macho juu ya kabati la pale jikoni, aliona kulikuwa na pakti fulani nyeusi ilikuwa imechanwa kidogo. Norman akaisogelea ile pakti na kuisoma. Japokuwa alikuwa amesoma kidato cha kwanza tena nusu muhula tu, lakini maneno ya Kiingereza ambayo alikuwa ameandikwa kwenye ile karatasi aliweza kuyaelewa vizuri kabisa. Mbona sasa ni karatasi ya sumu? Ama ndio kusema kwamba hata kile chakula pia kina sumu? Norman alikuwa anajiuliza bali tu maswali, na huku alikuwa ananusa ile karatasi. Aligundua kwamba ni kweli ilikuwa ni sumu na ilikuwa inaonekana tayari imetumika. Norman akiwa amechanganyikiwa alikimbilia sebuleni kuangalia kile chakula. Alijaribu kukinusa vizuri. Aligundua kwamba ni kweli kabisa kile chakula kilikuwa kina sumu na tayari Norman alikuwa amekula kijiko kimoja.
Pale pale akaanza kujizamisha vidole kwenye koo lake ili kusudi atapika kile chakula ambacho alikuwa amekula, lakini wala hakufanikiwa, na tayari Norman alikuwa ameanza kusikia maumivu ya tumbo. Mungu wangu, kufa inamaanisha kwamba ndio nakufa hivi hivi jamani. Alikuwa anawaza pale tu Norman, huku jicho lilikuwa limemtoka. Lakini sasa akiwa bado yuko pale pale alishtukia kuna watu walikuwa wanakuja na huku alikuwa anazungumza. Na Norman alitambua vizuri kabisa ile sauti kwamba ilikuwa ni sauti ya Baba Victor. Na mpaka hatua hii Norman alikuwa ameshaanza kuiona rangi halisi ya Baba Victor. Kitu alichofanya, kile chakula alikimwaga kwenye shati lake na kwenda kujificha chooni, na huku alikuwa na hema mfululizo. Norman akiwa kule chooni amejibanza, alisikia huko sebuleni watu walikuwa wanapiga makofi na wanafurahia. Aisee, safi sana. Yule kijana kala chakula chote. Dosomi, wewe subiri tu majibu mazuri. Lakini una uhakika kweli kabisa uliweka sumu kwenye chakula kile? Dosomi, niamini hicho ambacho nazungumza mimi. Sumu niliweka kwenye chakula kile, tena sumu yote kabisa, sijabakiza hata kidogo. Sasa huyu kijana atakuwa ameelekea wapi? Usijali, labda atakuwa ametoka hapa kwa ajili ya kwenda kuomba msaada mara baada ya kuona tumbo limeshaanza kumuuma, na itakuwa ni bora akifia huko huko njiani kuliko kufia humu ndani. Hayo yalikuwa ni mazungumzo kati ya Baba Victor pamoja na wale mwanamke, na Norman alikuwa anayasikia vizuri kabisa hayo mazungumzo wakati amejificha chooni, na huku alikuwa na chakula chake ambacho kilikuwa na sumu kwenye shati lake. Sasa sikiliza, mimi natoka hapa sasa hivi, lakini hakikisha unawasiliana na kina Damian, waambie kwamba wahakikishe wanagundua mwili wa Norman uko wapi. Yaani wahakikishe kweli kabisa ameshafariki, na kama bado basi wafanye kila kitu ambacho wanaweza wammalize kabisa. Maana mimi nimeshachoka kila siku lawama tu kutokea kwa Farhani pamoja na Zena, na nyinyi mnajua kabisa kwamba pesa zao tulishakula muda mrefu. Baba Victor akiwa anaondoka mle ndani alikuwa anazungumza pale kumwachia maagizo huyu mama, na kila kitu Norman akiwa kule chooni alikuwa anakisikia vizuri. Kusema ukweli kabisa msikilizaji, siku hii ndio siku ambayo Norman alianza kuamini kwamba kila binadamu basi alikuwa na ubaya. Yaani sasa alianza kuona kwamba hatakiwi kumwamini mtu yoyote ule. Norman aliendelea kukaa kule chooni na huku tumbo lilikuwa linakata haswa. Na bahati nzuri kwa Norman ni kijiko kimoja tu ndio alikuwa amekula. Lakini kutokana na ukali wa sumu iliyokuwa imewekwa kwenye chakula, hata kile kijiko kimoja kilikuwa kinamfanya Norman kuona kama dunia ilikuwa inazunguka. Kijana Norman mara baada kuona atafia mle chooni, bila hata kujali alitoka mle chumbani. Yaani alikuwa yupo tayari kwa lolote. Maana alitoka tu akiwa ajali kabisa kama yule mama bado alikuwa pale sebuleni ama na yeye alikuwa ameondoka. Bahati nzuri ni kwamba wakati Norman anatoka, yule mama alikuwa yuko chumbani kwake. Alikuwa anawasiliana na watu wake ambao walikuwa anawajua. Norman alifanikiwa kutoka mpaka nje kabisa. Mara baada ya hapo, hali yake ikiwa inazidi kuwa mbaya, alianza kutafuta msaada sasa. Kaka, tafadhali naomba nisaidie. Nimekula chakula chenye sumu na kufa mimi, naomba msaada. Alikuwa anazungumza pale Norman kumwelekezea jamaa mmoja ambaye alikuwa amepaki bodaboda na alikuwa anasubiria wateja, na ilikuwa ni baada ya kutoka kabisa pale nyumbani kwa Baba Victor. Dogo, hebu acha uhuni bwana. Ama ndio nyinyi ambao mmeanzisha mchezo wa kupora bodaboda zetu hapa mjini? Maana plani zenu ndio kama hizo hizo. Yule bodaboda alikuwa anazungumza vile kwa kufoka baada ya kuona kama vile Norman alikuwa anamletea giza. Lakini sasa Norman pale pale damu zilianza kumtoka puani, huku macho yake alikuwa anaanza kuwa mekundu. Dogo, vipi, kuna kitu gani tena? Yule bodaboda alikuwa anauliza pale swali baada ya kuona hiyo hali. Hapo ndipo alipogundua kwamba kumbe huenda kweli kabisa dogo alikuwa anahitaji msaada. Yule bodaboda alichofanya ilikuwa ni kumshtua mwenzake mmoja. Basi mara moja walimkimbiza Norman hospitali. Bahati nzuri kuliko zote, walipofika tu pale hospitali, siku hiyo zamu ilikuwa ni zamu ya Dr. Devi. Kwa sasa yeye ndio ambaye alimpokea Norman na kuanza kumshughulikia.
Na kutokana na kwamba Devi alikuwa tayari anamjua yule kijana na alikuwa anajua mazingira yote ambayo alikuwa anapambana nayo, basi alipambana kweli kweli kuokoa maisha yake kijana Norman. Na jitihada za Dr. Devi zilifanya kazi, kwa sababu mara baada ya siku mbili tatu Norman alizinduka na huku hali yake ilikuwa inaendelea vizuri. Lakini dogo, mbona unajitafutia matatizo makubwa wewe? Kwanza ile siku ni kwa nini ulitoroka nyumbani kwangu kabla hujapona? Mara baada ya Norman kupata unafuu, Dr. Devi alianza kumuuliza maswali. Kusema kweli kabisa dokta, naomba unisamehe tu. Mimi niliondoka kwa ajili ya kwenda kutafuta msaada zaidi, kwa sababu niliona kama vile pale nyumbani nilikuwa nakupatia mzigo hivi, na ni bora hata ungeaga basi dogo, maana mimi najua nilipata hofu kweli kweli mara baada wewe kuondoka bila taarifa. Na vipi safari hii imekuwaje ukala sumu kali kiasi kama hicho? Ni bahati mbaya tu imetokea. Nilikuwa na chakula ambacho alikuwa ametegewa panya bila mimi kujua. Alikuwa anazungumza pale Norman kumuongopea Dr. Devi. Yaani Norman akajikuta tu alikuwa hataki kumwamini mtu yeyote ule. Akili ya Norman sasa alikuwa anaamini kwamba kama mama yake mzazi kaweza kumsaliti na kutaka kumuua, je, watu baki huku mtaani watakuwaje? Basi siku hiyo ilipita huku Norman alikuwa anazidi kupewa matibabu zaidi. Siku nyingine ilipofika ikiwa ni majira ya saa 3 za usiku, Norman alipojigundua kwamba alikuwa sawa, aliamua kutoroka pale hospitali bila hata kumwambia Dr. Devi wapi ambako alikuwa anakwenda. Yaani alikimbia tu, hakutaka mazoea na mtu yoyote tena. Norman akiwa na hasira, safari yake ilikwenda kumpeleka mpaka kwao. Lengo lake ilikuwa ni kwenda kumchana mama yake makavu kabisa na kumuuliza kwamba ni kwa nini alikuwa anataka kumuua. Norman mara baada ya kufika getini alizuiliwa na mlinzi Olenashi. Anko Olenashi, naomba uniache nipite. Leo nataka mama akanieleze kwa mdomo wake kabisa kwamba mimi sio mtoto wake, na nataka nikajua sababu za yeye kutaka kuniua ni zipi. Alikuwa anazungumza pale Norman, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amechafukwa mara baada ya kukoswa kuuawa mara mbili. Norman, mimi siwezi kabisa kukuruhusu wewe kuingia huko ndani, kwa sababu najua kabisa wanaenda kufa. Na kwa taarifa yako ni kwamba mama yako alipewa taarifa kwamba wewe tayari ushakufa, na muda huu nazungumza na wewe, Bwana Dosomi na vijana wake wapo huko ndani ya nyumba. Sasa wewe nenda, kama hujaenda kufia huko huko ndani, shauri yako. Olinashi alikuwa anazungumza pale kwa rafudhi ya Kimasai, na alikuwa hataki kabisa Norman aingie mle ndani, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa uhatari wa kuingia mle ndani. Anko Olinashi, tafadhali sana, naomba uniruhusu niingie, kwa sababu pia hapa ni nyumbani kwetu na hizi mali ni mali za baba yangu mzazi. Norman alikuwa anazidi kuwa king'ang'anizi. Norman, wewe ubisi wako naona ni kama baba yako. Ujue bosi Feko ni kama sio ubisi wake, huenda hata asingekufa wala asingemuua huyu mwanamke, ila ubisi ndio chanzo cha yote. Naona sasa na wewe unafuata nyayo za baba yako. Alikuwa anazungumza pale Olinashi maneno mazito ambayo yalifanya Norman amkazie macho. Kwa sasa kumbe, anko, wewe ulikuwa unajua kabisa kama baba yangu atakufa? Na kuuliza swali kwamba kwa hivyo ulikuwa unajua kwamba baba yangu atakufa? Norman alikuwa anauliza pale swali kwa jaziba. Mimi ilikuwa sijui kama babako atakufa, lakini nilikuwa najua wanaomzunguka walikuwa sio watu wasuli. Ila kila nilipojaribu kumgusia alikuwa mkali na kuwa mbisi kama wewe ulivyo. Mbona kama kuna jambo ambalo unanificha Uncle Olinashi? Hebu tafadhali sana, naomba unieleze kila kitu kuhusu familia yangu, kama kuna chochote ambacho najua. Alikuwa anazungumza pale Norman ambaye sasa ilimbidi apunguze jaziba na kuanza kujitirisha huruma. Lakini sasa Norman, haya ambayo nitakwambia Naomba uniahidi kwamba itakuwa ni siri yako na tayaweka kifuani, maana mimi nilisaamua kujiwekea siri ili niwe salama, na naomba hata wewe ubakie kuyajua tu iwe siri yako. Alikuwa anazungumza pale Olinash akiwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na mambo mazito ameyabeba, lakini ndio hivyo alikuwa anaogopa kuzungumza. Sawa anko, we naomba niambie tu, mimi sintamwambia mtu yoyote ule. Norman alikuwa anazungumza pale kukubali kwamba atatunza siri, akiwa ajui kabisa hiyo siri ilikuwa ni ipi. Basi wawili hawa, msikilizaji, iliwabidi waingie kwenye kibanda cha mlinzi kwa ajili ya mazungumzo ya usalama zaidi. Norman, mimi mama yako nilikuwa namjua vyema kabisa kwa sababu nilikuwa nimesoma na shule ya msingi huko kijijini. Baada ya mama yako kufiwa na mjomba wake ambaye alikuwa anamlea, basi mama yako aliamua kuja mjini kutafuta maisha. Mara baada ya kupita miaka kadhaa ya mama yako kufanya biashara ndogo ndogo mjini, alibahatika kukutana na baba yako Mr. Fekoni, na walianzisha mahusiano huku wote wakiwa wafanya biashara wadogo wadogo. Na kwa mujibu wa maelezo ya mama yako aliyonipatia ni kwamba baba yako alikuwa ameachiwa mashamba na mifugo huko kijijini kwao. Basi baba yako alikwenda kuuza mashamba yote na mifugo yote, na kitu hicho kilifanya ndugu wa baba yako kumtenga baba yako kwenye ukoo, kwa sababu aliuza mali za urithi alizoachiwa na wazazi wake bila kuwapatia taarifa ndugu zake wengine. Mara baada ya baba yako kupata pesa, walianzisha biashara ya kuuza simu na mama yako. Na hapo ndipo safari ya utajiri ilianza mpaka baba yako kuja kumiliki viwanda na makampuni makubwa. Kipindi hicho chote baba yako mzee Fekoni na mama yako walikuwa hawajaoana bado. Kwa hivyo baada ya kuwa na maisha mazuri na kujenga nyumba nzuri ambayo ndio ile anayoishi baba yake na Victor saizi, waliamua kuoana rasmi kabisa kwa ndoa.